Wakazi kutoka eneo la IIng'arua katika kaunti ya Baringo, eneo la Baringo Kusini, wanakadiria hasara baada ya mafuriko kuharibu mali na kuangamiza takriban ng'ombe 80 kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika maeneo ya juu ya kaunti hiyo. Isitoshe, hali ya usafiri imesitishwa katika eneo hilo baada ya daraja kubomoka kutokana na mafuriko hayo. Mwandishi wetu Ruth Sarmoi na mengi zaidi.
Mto Perkerra umevunja kingo zake na matokeo yake ni hasara kubwa kwa wafugaji waliopoteza mamia ya mifugo. Ukame uliokuwa umekithiri sasa umefunikwa na maji ya mvua ya gharika.
Yesterday we witnessed a heavy downpour that lasted for 8 hours, and these are the results.
Inadaiwa takriban ng'ombe 80 walisombwa na maji huku watoto wanne waliokuwa kwenye daraja hilo wakiponea chupuchupu.
Ng'ombe hizo walipofika katikati ya hiyo flyhopper ikafunjika katikati na ng'ombe zikazama ndani ya maji. Inatakikana kama wangeweka vila katikati, hatungepata hasara kama hii. Na sasa tumepata hasara, maana walikuja kutengeneza kitu kiholela.
Kwa sasa shughuli zimetatizika katika vijiji 9 vinavyotegemea daraja hili kwa shughuli zao za kila siku, huku wengi wakikadiria hasara kutokana na uharibifu uliotokea.
Vijiji ya Longewan na IIng'arua wameafektiwa kwa sababu ya wakulima. Mboga imebaki leo pande ile na mboga ingine imebaki pande hii. Watu ya ng'ambo ile Longewan ilikuwa wachukue bidhaa kwa R7 Center na wengine ilikuwa wanaenda mpaka Lukumkum. Lakini leo wamekatikiwa, wenye wameenda sasa auction watabaki ng'ambo hii.
Leo asubuhi nilikuwa nataka nipeleke ng'ombe moja auction, nilikuwa natafuta school fees. Sasa hiyo ng'ombe imeenda na wale wengine.
Wakazi sasa wanalaumu serikali kwa kufanya kazi duni katika ujenzi wa daraja hilo linalokadiriwa kugharimu shilingi milioni 5. Wakazi wanataka serikali kuwajibika kuzuia mambo kama haya katika misimu ya mvua.
What are the preparedness measures regarding this disaster of this nature?
Tafadhalini, tunaomba hadhara ya haraka mtusaidie kwa hii daraja.
Ikinyesha leo na ikute hii daraja hapa na iangushie miti mbili hapa, hii eneo yote itakuwa maji, kwa sababu hii daraja italoa kwa mamiti.
Ruth Sarmoi, NTV.